Rokat ni mabingwa wa kushona nguo Arusha, mafundi waliobobea kushona nguo mbalimbali zikiwemo za harusi, send-off, ubarikio, ofisini na sare za shule. Rokat hutoa huduma ya chakula, yani outside catering, kwenye sherehe mbalimbali, wakiwa na mashefu wenye uzoefu wa siku nyingi kuandaa chakula safi chenye ladha nzuri. Huduma za upambaji nyumba, yani home decor, pia zinatolewa na Rokat. Rokat, we rock it. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 77 38 95 au 0755 31 6356. Kampuni inahusika na uuzaji wa maziwa. Crown Life Dairy Company ni kampuni inayohusika na uuzaji wa maziwa halisi ya ng'ombe, mayai ya kienyeji, asali ya nyuki wadogo, kuku wa nyama, bites, kahawa na chai. Crown Life Dairy Company husambaza maziwa kwa matumizi ya mahotelini na majumbani. Maziwa yasiyo na madhara yoyote kwa mtumiaji, ni maziwa safi sana ambayo hayajachanganywa na kitu chochote. Pia wateja hupelekewa pale pale walipo. Duka lipo Kijenge, kona ya Mwanama, karibu na sheli ya Lala. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 21 1173 ama 0756 708148. Wote mnakaribishwa Crown Life Dairy Company.
Nyota wetu leo, Our Star Today.
Nimetoka mbali mimi.
Nyota wetu leo, Our Star Today ni kipindi kitakachokuwa kikikujia kila siku ya Jumamosi saa 12 kamili mpaka saa 12 na nusu za jioni katika studio za Mambo Jambo Radio 93.0 FM. Nyota wetu leo ni kipindi ambacho kitaongelea masuala ya maisha ya watu walikotoka, walipo na wanakoelekea. Usikose kusikiliza kipindi hiki. Nyota wetu leo, Our Star Today.
Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu.
Barabara kabisa, mpendwa msikilizaji wa Mambo Jambo Radio, ni mitambaoni tena, mimi hapa Lydia Lekule. Leo niko mwenyewe kwa maana kwamba Geoffrey yuko mbali kidogo, alikuwa Dar es Salaam, lakini nashukuru Mungu nimepata mgeni ambaye nitakuwa naye leo hapa studio, na najua wewe msikilizaji unataka kujua ni nani leo tunaye studio na anataka kusema nini, kuongelea nini ambacho leo kwa njia moja au nyingine kitakupeleka hatua nyingine. Mpendwa msikilizaji, tunayemsikiliza sasa hivi ni Edson akisema ni kwa neema tu. Hata mimi hapa Lydia leo nilipo ni kwa neema tu ya Mungu. Kutangaza leo katika studio za Mambo Jambo Radio ni kwa neema za Mungu tu. Edson anatuambia ni kwa neema. Basi bila kupoteza muda, naona tuendelee na mgeni wetu. Labda kukumbusha tu, wiki iliyopita tulijaribu kuangalia ni jinsi gani mikopo inafanya kazi katika maisha ya watu.
Tuliweza kuangalia, je, tunapokopa inakuwaje pale? Inakuwa tu mtu anakopa baadaye anaishia kwa aibu, kunyang'anywa mali zake. Kwa hiyo tukawa tumejadili kwamba ni vizuri mtu kabla ya kuchukua mikopo ajadili kwanza, atafakari, apige mahesabu kwamba nitakapochukua huu mkopo, je, utanipa faida na je, nitaweza kurejesha kwa wakati, ili kuepuka zile aibu ambazo watu wamekuwa wakikumbana nazo leo mpaka kesho. Lakini pia tuliona hakuna haja ya kuogopa kukopa, isipokuwa ni umakini tu kwamba kile unachokopa kitakuzalishia. Sasa leo niko na mgeni wetu ambaye ningeomba ajitambulishe mwenyewe, atuambie yeye ni nani, anafanya nini. Karibu mgeni wetu.
Asante sana Lydia. Mimi naitwa Julius Kayombo na ni mjasiriamali. Mjasiriamali kwa maana kwamba ni mtu ambaye yuko tayari kuthubutu kufanya kitu ambacho anaona kitamletea faida kwenye maisha yake na kumbadilishia mfumo wake wa maisha katika mazingira yaliyomzunguka. Na nimekuwa mwajiriwa kwa miaka mingi sana, yapatayo miaka 29, na baadaye nilivyoona kwamba ugumu wa maisha, mazingira ya maisha yananibana, ikabidi nitafute ujasiriamali ili niweze kuwa mjasiriamali. Kwa hiyo baada ya hapo takriban miaka 8 iliyopita nikaanza kuwa mjasiriamali. Na nilianza kwanza kwa kuanzisha kampuni yangu mwenyewe ambayo inafanya shughuli za uwakala wa mizigo, wanasema clearing and forwarding. Lakini leo mimi nisingependa kushirikisha kuhusu hiyo kwa sababu hiyo pia ni ujasiriamali ambao unahitaji bado mtu awe na mtaji mkubwa ili aweze kufanya. Mimi ninachotaka kushirikisha leo ni aina ya biashara ambayo wanaita home based business, ambayo tunasema ni biashara mtu unaifanya ukiwa nyumbani.
Okay. Ndio. Okay, labda tu kabla hujafika mbali, kuna watu labda hawaelewi ujasiriamali ni nini. Ningependa tu kwa ufupi ueleze nini maana ujasiriamali, inatofautiana nini labda ujasiriamali na kuajiriwa.
Ya ujasiriamali ni pale mtu ambapo unaamua kufanya kitu ambacho ni cha kwako mwenyewe, ambapo wewe mwenyewe ndio unakuwa na mamlaka na hicho kitu.
Aha.
Hautakuwa na bosi juu yako wala nini. Tunasema kwa lugha ya Kiingereza wanasema self employment.
Okay.
Lakini ujasiriamali sio tu self employment, kuna ujasiriamali unaitwa business ownership. Pia unaweza ukamiliki biashara ukawa mjasiriamali vile vile. Na ujasiriamali ambaye nataka kuzungumza mimi leo ni huu wa business ownership. Kwa sababu huu tunaosema wa self employment au wa kujiajiri, unakuwa umejiajiri lakini hutofautiani sana na mwajiriwa. Kwa sababu mwajiriwa na wewe tofauti ni kwamba tu ajira yako wewe inamilikiwa na mtu mwingine ndio umeajiriwa.
Okay.
Wakati ukiwa mjasiriamali ambaye unajitegemea, ajira yako unaimiliki wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi leo ningependa kuwashirikisha ule ujasiriamali wa wewe kumiliki biashara yako mwenyewe.
Aha. Okay. Nafikiri wasikilizaji wana hamu kweli ya kujua hiyo ni biashara ipi tena.
Kwa hiyo tunaposema home based business, kama nilivyosema, msingi wake ni kwamba uko nyumbani, unaifanya ukiwa katika amani ya nyumbani kwako, na unakuwa huna mtu anayekutawala wala mtu anayekusukuma kufanya kazi. Wewe unafanya kazi kwa masaa yako wewe mwenyewe. Na kwa Kiingereza hiyo biashara wanaita network marketing au biashara ya mtandao. Katika dunia ya sasa hivi tunaona kwamba ukosefu wa ajira, wanasema unemployment, unakuwa kwa kasi sana. Ukiangalia kasi ya wanafunzi wanaomaliza vyuo vikuu na nafasi zilizopo za ajira, uwiano wake ni tofauti kabisa. Ni kwamba nafasi za ajira ni chache kuliko wale wanaomaliza vyuo vikuu. Sasa wenzetu Ulaya waliona kitu hiki na wakasema kwamba haiwezekani watu wengi wakawa wanateseka, wakawatafutia mfumo mwingine wa kuweza kuishi, ndio wakaanzisha aina ya biashara tunasema biashara ya mtandao. Na ninaposema biashara ya mtandao na maana gani? Biashara ya mtandao ni biashara ambayo unaianza kwa mtaji mdogo sana, na hata kwa mtu ambaye anaweza akatumia tu akili yake anaweza akaanza hata bila kuwa na shilingi, lakini akaweza kufanya biashara hii na akageuka kuwa milionea. Najua watu mnaweza mkashangaa mkasema itakuwaje kwamba unaanza hata bila shilingi lakini ukawa milionea. Tutakavyoendelea na kipindi nitakuwa nawaelekeza tu kwamba inafanyika fanyikaje.
Asante sana Mr. Kayombo, lakini labda kabla tu ya kuendelea tuwasikilize wadhamini wetu. Wadhamini wetu ambao wametufanya sisi leo mimi na Mr. Kayombo tukasikika katika studio za Mambo Jambo Radio ambao ni Rockets na Crown Life Dairy Company.
Rocket ni mabingwa wa kushona nguo Arusha, mafundi waliobobea kushona nguo mbalimbali zikiwemo za harusi, send-off, ubarikio, ofisini na sare za shule. Rocket hutoa huduma ya chakula, yani outside catering, kwenye sherehe mbalimbali, wakiwa na mashefu wenye uzoefu wa siku nyingi kuandaa chakula safi chenye ladha nzuri. Huduma za upambaji nyumba, yani home decor, pia zinatolewa na Rocket. Rocket, we rock it.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 773895 au 0755 316356. Crown Life Dairy Company ni kampuni inayohusika na uuzaji wa maziwa halisi ya ng'ombe, mayai ya kienyeji, asali ya nyuki wadogo, kuku wa nyama, bites, kahawa na chai. Crown Life Dairy Company husambaza maziwa kwa matumizi ya mahotelini na majumbani. Maziwa yasiyo na madhara yoyote kwa mtumiaji. Ni maziwa safi sana ambayo hayajachanganywa na kitu chochote. Pia wateja hupelekewa pale pale walipo. Duka lipo Kijenge, kona ya Mwanama, karibu na sheli ya Lala. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 21 1173 ama 0756 708148. Wote mnakaribishwa Crown Life Dairy Company.
Basi wapendwa wasikilizaji, hao ndio wadhamini waliotuweka leo hapa studio, mimi na mgeni wetu kusikika. Crown Life ni kampuni inayojishughulisha na uzalishaji wa maziwa. Najua kuna watu wana mahoteli ama kuna wale ambao wanaenda kufungua mahoteli. Una shida maziwa, basi wasiliana na Crown Life Dairy Company, utapata maziwa safi kabisa. Lakini pia wana kuku wa nyama, wana mayai ya kienyeji, asali na mambo mengi. Tuna hata kwa wale walioko pale karibu na Kijenge ambapo duka la Crown Life lipo, basi utapata kahawa, maziwa freshi safi kabisa. Lakini pia Rockets wanajishughulisha na ushonaji wa nguo mbalimbali za maharusi kama tulivyosikia tangazo wanavyosema. Lakini pia wanapika kwenye sherehe mbalimbali, na wao huwa hutoa ofa kwa wale ambao watatumia hizo service zao, basi watapata fursa ya kuhojiwa moja kwa moja katika studio za Mambo Jambo Radio. Nirudi kwako Mr. Kayombo, tunaomba uendelee.
Naam. Ya, ninapozungumzia biashara ya mtandao ni kwamba kama nilivyosema, sasa hivi ajira inakosekana. Wenzetu kule Ulaya waliona kwamba ajira inakosekana kwa sababu ya teknolojia ambayo imeingia sasa hivi. Unakuta kuna vitu vingi sasa hivi vinafanyika kwenye mitambo kuliko watu kufanya kazi kwa mikono. Kwa hiyo nafasi nyingi zimepotea. Kwa mfano kama kwenye vituo vya mafuta ya magari, ile nafasi ya mtu ambaye alikuwa anatumia mtambo ule wa kuwekea mafuta kwa mkono, sasa hivi hautumiki tena, hauhitaji mtu kufanya kazi hiyo. Sasa hivi utakuta mtu anakuja na gari lake, anashuka, anachukua ule mtambo mwenyewe, anaweka, anaingiza credit card yake kwenye mtambo pale, anaweka mafuta, anaondoka, hahitaji huduma ya mtu yoyote.
Mambo ya sayansi na teknolojia.
Haya ni mambo ya sayansi na teknolojia.
Yeah.
Kwa hiyo utakuta hiyo ni inachangia katika kusababisha watu wengi kukosa ajira. Hata ukienda kwenye sehemu za kutafuta vyakula vidogo vyepesi vyepesi kama bites hizi, unakuta unapata vile vyakula kwenye mitambo tu, sio kwamba kuna mtu anakuhudumia. Kwa hiyo ajira imepotea sana kule. Sasa wakaona njia nzuri ambayo inaweza ikawasaidia watu katika karne hii ya 21 ni hiyo biashara ya mtandao. Na tunapozungumzia biashara ya mtandao, kama nilivyosema mwanzo, huhitaji mtaji mkubwa. Mtaji mkubwa kwenye biashara ya mtandao ni mdomo wako. Kwenye biashara ya mtandao, katika kila maisha ya binadamu tunaishi kimtandao, lakini hatujui kama tunafanya mtandao. Kwa sababu kwa mfano unaweza ukaenda kwenye jumba la sinema, ukaona sinema moja, ukaona movie moja nzuri sana na ukamshirikisha mtu. Yule mtu akaenda pale pia, naye akamshirikisha mwingine. Lakini mwisho wa siku ukakuta watu 500 wanakwenda kuangalia hiyo sinema. Lakini mpaka wale watu 500 wamekwenda pale, chanzo ilikuwa ni wewe mdomo wako kumweleza yule mtu kwamba kuna sinema nzuri umeiona mahali fulani. Sasa kwenye biashara ya mtandao kinachofanyika, yale makampuni ambayo yanaendesha hizo biashara, unapokuwa wewe kwamba umeshirikisha watu wakajua habari ya biashara yao, ni kwamba wewe ambao uliwashirikisha na kusababisha huo mtiririko watu wanaokwenda kule, kuna pesa ambayo unalipwa wewe. Na kila anayesababisha mtu kwenda kule kuna pesa inalipwa. Ndio tunaita mtandao huo. Unatengeneza mtandao wako, na mtandao unakuwa sio kwamba utakuwa Arusha peke yake au Tanzania peke yake, lakini unaweza ukatengeneza mtandao dunia nzima. Kwa hiyo hii imetoa fursa kwa watu wengi kuwa wamiliki wa biashara zao. Kwa sababu unapotengeneza mtandao wako, kwa mfano na watu 50, 100 chini yako, ile ni biashara yako unaimiliki wewe mwenyewe. Huna bosi yoyote atakaye command au mtu yoyote atakaye kutuma kazi, lakini wewe mwenyewe utakuwa unajituma kwa wakati wako na kuhakikisha kwamba wale watu ambao wako chini yako mnakwenda pamoja, mnafundishana, mnaelekezana ili biashara yenu ikue.
Aha, sasa huenda wasikilizaji wanajiuliza, sasa inakuwa hii ni biashara gani? Kwa mfano, kuna kweli Tanzania kuna shida sana ya ajira, japo sisi science na teknolojia haijakuwa kiasi kama ya nchi nyingine Kutuathiri vile, lakini bado kuna ukata, kuna shida sana ya ajira hapa Tanzania.
Sawa sawa.
Sasa huenda kuna watu wanataka kushiriki na hiyo biashara mtandao. Sasa unashindwa kuelewa ni kitu gani hicho ambao umesema mtaji ni kama mdomo wako tu, kwamba unavyoongea ndivyo sasa ni bidhaa gani hizo?
Ya, mdomo ndio mtaji mkubwa. Sasa makampuni yako mbalimbali. Kuna makampuni ambayo yana bidhaa za afya, kuna makampuni ambayo yana bidhaa za vifaa vya umeme, kuna makampuni ambayo yana bidhaa nyingi nyingi ambayo wanasema hata zingine za kwenye mtandao tu, yani unaingia kwenye internet, ziko online, tunaita digital products.
Aha.
Kwa hiyo ziko aina nyingi, lakini namna ya kufanya ni mpaka utakapojua ni kampuni gani na inatumia system ipi na inafanyaje hiyo biashara ili uweze kupata pesa. Hiyo unahitaji sasa ukutane na mtu ambaye yuko kwenye hiyo kampuni akuelekeze hatua kwa hatua.
Aha.
Lakini la msingi niliposema mtaji ni mdomo wako, kwa mfano unakutana na kampuni ambayo inashughulika na bidhaa za afya, ambayo bidhaa za afya ni kwa ajili ya kuweka mwili wa mtu safi, labda kuondoa sumu mwilini, kuondoa matatizo mengi ya mwili, kumweka mtu katika, kumpatia virutubisho tuseme. Sasa ukikutana na mtu aina hiyo, unaweza ukapewa bidhaa, wewe huna shilingi mfukoni, lakini unaweza ukaenda ukamshirikisha mtu kwa kutumia mdomo wako tu manufaa ya hiyo bidhaa. Akishajua manufaa ya hiyo bidhaa, akipenda, akinunua, huwa mara nyingi wanakuwa na bei za wateja na bei za rejareja, bei za wanachama na bei za rejareja. Sasa wewe ukimpa kwa bei ya rejareja, manake yeye atatoa pesa, atakupa wewe ukanunue bidhaa ili uweze kumfikishia. Kwa hiyo utanunua kwa bei ya mwanachama na bado utabaki na change ya kuweka mfukoni ya kuanzia maisha, na unampelekea yule mtu bidhaa, tayari umeshaingia kwenye bidhaa, kwenye biashara bila kuwa na mtaji wote mfukoni. Ndio maana nasema mtaji mkubwa ni mdomo wako. Na hii tunasema ni mdomo kwa mdomo kwa sababu biashara hizi mara nyingi hutozisikia zikitangazwa kwenye redio, hutazisikia kwenye magazeti wala kuziona kwenye TV. Lakini ni watu kuelezana mdomo kwa mdomo. Kama ambavyo kama kuna duka ambalo linauza bidhaa, mtu akakwambia ukija dukani kwangu kanunua vitu, kila utakaponunua 10% mimi nitakuwa nakurudishia. Alafu ukienda ukimwambia mtu mwingine akija kununua, na yeye nitampa 10% na bado na wewe nitakupa tena 5% nyingine. Kwa maana hiyo, hata kama kuna duka la jirani pale linauza labda kwa vipaza sauti na nini na matangazo makubwa, watu hawataenda kule kwa sababu hamna wanachopata. Wengi watakwenda kwenye hii ambayo inatoa pesa kwa watu kama bonus. Kwa hiyo utakuta mtandao utaenda haraka sana, au yule mtu anayetumia mtandao atauza zaidi kuliko yule ambaye anatumia matangazo na kadhalika.
Aha. Sasa Mr. Kayombo, labda nikuulize, uligusia kidogo pale mwanzo kwamba ulikuwa umeajiriwa.
Ndio.
Na uliajiriwa kwa muda gani?
Mimi niliajiriwa miaka 29 katika makampuni matano tofauti.
Aha, na kitu gani kilikupelekea wewe kuacha hiyo ajira na kuingia kwenye huu mtandao wa biashara mtandao?
Ya kilichonipelekea kuacha ajira ni kwamba nilikuwa kwenye ajira, nikaanza kuifanya biashara ya mtandao kama part time, tunasema kwa masaa yangu ya ziada.
Ndio.
Lakini ajira ilivyokuwa imenibana wakati ule, mimi nikiwa na familia kubwa, mimi na watoto 6.
Ndio.
Familia yangu ikiwa kubwa, ikawa kwamba uchumi wangu ulikuwa ni mgumu sana kiasi kwamba sikuweza kukidhi zile haja za familia yangu. Kwa hiyo nikawa natafuta kitu mbadala cha kufanya. Tukajaribu na mke wangu kufanya biashara aina mbalimbali, lakini zikawa hazina tija. Tumejaribu kuuza mboga mboga, matunda na kadhalika, lakini zikawa hazisaidii.
Ndio.
Tumejaribu ushonaji, bahati nzuri ushonaji umekuwa ambao anaendelea nao mpaka sasa hivi. Lakini kwangu mimi kama ajira nikawa mshahara ule haunitoshi kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyoingia kwenye biashara hii ya mtandao, nilipofanya kazi kiasi cha miaka 2, nikajikuta kwamba nilikuwa naweza nikapata pesa mwezi mmoja ambayo inazidi mshahara wangu wa mwaka mzima.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo mwezi mmoja lakini inazidi mshahara wa mwezi mzima.
Si kwa mwezi mmoja tu.
Kwa hiyo nikaona hakuna haja ya kuendelea na ajira.
Aha.
Nikaacha ajira na kujikita zaidi kwenye biashara ya mtandao.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwa hii biashara mtandao, kwa maana mtu anaweza kaajiriwa lakini bado anaweza kafanya
Ndio, maana haikubani kama nilivyosema mwanzo, unaifanya kwa masaa, kwa wakati wako, kwa muda wako.
kwa muda wako.
Kwa hiyo unaweza ukawa umeajiriwa, na biashara ya mtandao haihitaji masaa mengi sana ya mtu.
Okay.
Kwa mfano kama ni mwajiriwa, yeye anahitaji labda masaa 2 tu katika masaa yake ya siku nzima ya kuweza kufanya biashara ya mtandao.
Ndio.
Masaa 2 kwa maana kwamba anaweza akatumia saa moja moja kuongea na mtu mmoja mmoja, kumwelewesha biashara yake inavyofanya kazi, kama ni bidhaa, mweleze habari za bidhaa. Yule mtu akipenda, maana yake anajiunga kwenye mtandao wake ili aweze kufanya biashara pamoja.
Okay, hii ni habari ya muhimu sana kwa wasikilizaji, lakini hata kwangu mimi pia.
Ndio.
Unajua kumekuwa na malalamishi mengi kutokana na ugumu wa maisha.
Watu wamekuwa wakilalamikia serikali.
Sana.
Sasa nimeshindwa kuelewa kwamba serikali inahusika nini na niseme na maendeleo na mafanikio ya mtu binafsi. Labda unaweza ukafafanua, je, watu wanatakiwa kuendelea kuilaumu serikali kwani wanapitia nyakati ngumu, ama ni wakati wao kufanya bidii ili waweze kutoka katika hizo nyakati ngumu, ikiwemo ni pamoja na kufanya haya unaoelezea sasa?
Kawaida mafanikio ya mtu hayaanzi na serikali.
Ndio.
Mafanikio ya mtu yanaanza na yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa wale ambao wanalilia serikali kwamba iwasaidia iwafanyie hivi, wale ni kwamba ni watu wavivu au watu hawataki kujituma. Serikali haiwezi kukufuata nyumbani kwako na kukubeba kukupeleka mahali kwamba fanya jambo fulani.
Ndio.
Lakini ni wewe mwenyewe kupambana. Serikali iko pale kukupa miongozo na kukulinda na kukusaidia katika mambo mengine mbalimbali, lakini katika kuinuka kimaisha lazima wewe mwenyewe ndio uwe mwanzo wa kuinuka.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano tukiangalia hawa matajiri, ukiangalia tajiri mpaka anakuwa tajiri, ukiangalia mwanzo wake alikuwa na ndoto.
Ndio.
Na ile ndoto yake akaamua kuifanyia kazi mpaka ikafika pale alipofikia. Ndio maana hata matajiri tunapoona wana mali, wana vitu vingi na nini, zile mali kwao sio kitu. Kitu kikubwa kilichomfanya awe tajiri ni kile alichoanza nacho moyoni mwake. Yaani ile mbegu aliyojipandia ndani ikakua ikamfanya awe kama alivyo.
Ndio.
Hivi vitu tunaona walivyo navyo, magari, majumba, nini, hizi wanasema kwa Kiingereza wanasema kama ni side effects za yale mawazo aliyokuwa nayo.
Ndio.
Kwa hiyo mtu usilalamike na serikali. Usilalamike na serikali kwa sababu serikali yenyewe inakutegemea wewe uwe nguvu kazi yake.
Yeah. Ndio.
Sasa kama wewe akili zimelala, tunasema yale mawazo mgando. Usitegemee serikali itakuja kukuinua. Anza wewe kujiinua mahali ulipo, ndio utaweza kuinua wengine na serikali yako.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Maana anasema ukianza kujijenga wewe mwenyewe ndio utajenga taifa. Lakini kama unategemea taifa likujenge wakati mwenyewe hujijengi, hiyo haiwezekani kabisa.
Yeah.
Serikali haiwezi kaa inamjenga kila mtu, lakini wananchi ndio wanaojenga serikali.
Ndio.
Ndio maana tunasema kutokana na hii hali ilivyo sasa hivi, mtu anatakiwa ukae na kufikiri kwamba mimi nifanye nini. Sasa kwa sababu fursa ziko nyingi sana katika hii dunia, lakini fursa nyingi zinahitaji mitaji.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano mtu anataka kuanzisha biashara labda ya duka, lazima atafute mtaji. Na akisema atafute mikopo, masharti ya mikopo wakati mwingine inawashinda watu, hawaiwezi. Lakini biashara ya mtandao kama ninavyosema, hiyo haihitaji wewe kusema eti utafute mtaji wala utafute nini. Upate tu elimu ya hiyo biashara inafanyikaje, ufundishwe, uijue na uanze kuifanya.
Yeah. Ndio. Na bidii lakini pia yeah.
Na bidii lazima, bidii lazima. Maana hiyo ndio tunasema kujituma.
Ndio. Basi kabla ya kuendelea, ningependa tuwasikilize tena wadhamini wetu.
Rocat ni mabingwa wa kushona nguo Arusha, mafundi waliobobea kushona nguo mbalimbali zikiwemo za harusi, send-off, ubarikio, ofisini na sare za shule. Rocat hutoa huduma ya chakula, yani outside catering, kwenye sherehe mbalimbali, wakiwa na mashefu wenye uzoefu wa siku nyingi kuandaa chakula safi chenye ladha nzuri. Huduma za upambaji nyumba, yani home decor, pia zinatolewa na Rocat. Rocat, we rock it. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 77 3895 au 0755 316356. Life Dairy Company ni Crown Life Dairy Company ni kampuni inayohusika na uuzaji wa maziwa halisi ya ng'ombe, mayai ya kienyeji, asali ya nyuki wadogo, kuku wa nyama, bites, kahawa na chai. Crown Life Dairy Company husambaza maziwa kwa matumizi ya mahotelini na majumbani. Maziwa yasiyo na madhara yoyote kwa mtumiaji, ni maziwa safi sana ambayo hayajachanganywa na kitu chochote. Pia wateja hupelekewa pale pale walipo. Duka lipo Kijenge, kona ya Mwanama, karibu na sheli ya Lala. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 21 1173 ama 0756 708148. Wote mnakaribishwa Crown Life Dairy Company.
Basi hao ndio wadhamini wetu wakubwa kabisa wanaotuwezesha sisi kusikika leo katika studio za Mambo Jambo Radio. Baada ya mapumziko haya mafupi, nirejee kwako tena Mr. Kayombo.
Naam.
Mr. Kayombo, labda sasa ni changamoto gani umekutana nazo wewe? Najua hii biashara unaofanya sasa imekupa mafanikio makubwa tu ambayo labda pia utaweza kutuelezea kwa ufupi.
Naam.
Lakini kabla ya kufikia mafanikio, ulikutana na changamoto zozote au kwako ilikuwa rahisi tu?
Changamoto zipo na nimekutana nazo nyingi sana. Kwa sababu hii biashara kwanza ni ngeni kwa Watanzania.
Ndio.
Watanzania kwanza hawajui kwamba, yani wana kitu kinachowasumbua wengi, kile tunaita hofu. Unapoenda kumwonyesha mtu hii fursa, kitu cha kwanza anaweza akafikiria kwamba hela yangu ikipotea, anasema mimi siwezi kuongea na watu.
Anafikiria kwanza hasara, yani kabla faida.
Unaona? Anafikiria hasara kabla ya kufikiria faida. Ndio maana tunasema wenzetu ambao wana upeo wa kuona mbali, yeye anaweza ukimwambia kitu, kwa mfano unamwambia leo kwamba unaweza ndani ya mwezi huu unaweza ukafanya kitu ukapata milioni 2, sawa? Yeye badala ya kuuliza kwamba nitawezaje kupata hizo milioni 2, atakimbilia kukwambia hiyo kitu haiwezekani kwangu kabisa. Hii kitu haiwezekani.
Hiyo ni kukata tamaa.
Lakini mtu ambaye hajakata tamaa, ukimwambia mwezi huu unaweza ukafanya kitu ukapata milioni 2, yeye atakuuliza hebu niambie inawezekanaje, nifanyeje? Huyo ndio mtu ana matumaini. Unaona, hata ukimletea mtu, ukileta glasi kwa mfano ina nusu maji, ina maji nusu kwenye hiyo glasi, watu wanaweza katoa mtazamo tofauti. Mwingine anaweza akasema hii glasi imejaa nusu, mwingine anasema hii glasi imepungua nusu. Kwa hiyo unaona yule ambaye ana mawazo ya kudidimia siku zote, yeye ataona kwamba maji yanazidi kuisha kwenye ile glasi. Lakini mtu mwenye matumaini atasema hii glasi naona ilikuwa inajazwa, bado nusu tu ijae. Kwa hiyo ana matumaini. Kwa hiyo watu tunatofautiana. Kuna mtu mwingine akijiangalia kwenye kioo anaweza akajiona kama kapaka tu, lakini kuna mwingine akijiangalia kwenye kioo anajiona kama simba.
Ndio.
Sasa unaona tunatofautiana.
Ndio.
Mwingine unaweza kumuonyesha ng'ombe akasema ng'ombe, mwingine akaita sungura. Sasa tunatofautiana maisha, kwa hiyo hatufanani. Ndio maana tunakutana na hizi changamoto. Namueleza mtu kitu cha kumsaidia, lakini yeye haraka haraka anafikiria kwamba unataka kumtapeli, au anaanza kufikiria hata kama alikuwa amesimama mahali anaanza kushika wallet yake, anasema labda hapa huyu jamaa anataka kuniiba kwenye mazingaombwe nini, anichukulie pesa yangu. Kwa hiyo tunakutana na changamoto kama hizo.
Aha. Sasa wewe ungewashauri vipi wasikilizaji, labda unawasaidiaje kwa vitu kama hivi, wafanyeje yani ili kuweza kufikia?
Mimi namshauri msikilizaji kwamba ili kufanikiwa kwenye maisha lazima uwe na ile hali ya kuthubutu. Wanasema huwezi ukakijua kitu mpaka uthubutu, lakini ukiendelea kukaa na ile hali ya hofu utabaki hivyo hivyo siku zote. Utakuwa yule unayesema mimi hilo sio la kwangu, mimi ile la matajiri, wakati wale matajiri walikuwa labda maskini kuliko hata wewe, lakini kwa sababu hao walithubutu wakaweza kufikia pale walipofikia
Kwa hiyo uthubutu ni nyenzo kubwa sana ya mafanikio.
kabisa.
Labda Mr. Kayombo, ni mafanikio gani uliyoyapata?
Na mimi kwa maisha yangu mwanzoni alivyokuwa, kama nilivyosema, nilikuwa kwenye ajira, nilikuwa na maisha magumu sana. Ilikuwa inafika mahali hata mlo wa siku tulikuwa tunashindwa kuupata, mpaka tuhangaike kutwa nzima kutafuta mahali tuweze kupata huo mlo. Lakini nilipoingia kwenye biashara ya mtandao ilinibadilishia maisha, nikapata mafanikio, ikanifanya niwe mtu wanasema international figure, kwamba unaweza ukasafiri, unaweza ukatembea mahali mbalimbali, ukaingia mahoteli unazotaka wewe. Hoteli kama hapa Arusha tuna hoteli kubwa kubwa zinazoitwa kama Kibo Palace, Impala, zile hoteli ambazo ukiona maaskari getini mtu unaogopa kuingia. Lakini kwa kufanya hii biashara ikawa inanikutanisha na watu maarufu kiasi kwamba nikajikuta hata sehemu kama hizo ndio sehemu za kutembelea sasa.
Yaani inakuwa ni maisha yako ya kawaida.
Inakuwa ndio maisha ya kawaida sasa. Lakini ukiangalia ni mtu yoyote ana uwezo wa kufanya hiyo, maana biashara ya mtandao ni fursa sawa kwa kila mtu.
Ndio. Basi mpendwa msikilizaji, dakika nazo zinakimbia kweli kweli hapa. Naona tumebakiwa na dakika chache sana, lakini kurudi tu kwako Mr. Kayombo, unafikiri kwa hii biashara unayofanya ina mchango gani kwa jamii?
Naam. Hii biashara ina mchango mkubwa sana kwa jamii. Kwanza kabisa inamtoa mtu katika ile hali ya chini kabisa aliyokuwa nayo, kama nilivyosema, bila kuwa na mtaji mkubwa. Kwa mfano, kuna makampuni yanatofautiana. Kuna makampuni unaweza ukaanza na biashara ya mtaji wa milioni, zingine za mtaji wa 700,000, 300,000, 200,000, lakini pia kuna zingine unaweza ukaanza hata chini ya 100,000. Unaona, ukaanza hata chini ya 100,000. Na kama nilivyosema, kwa zile ambazo zinauza bidhaa kama za afya na kadhalika, hata bila shilingi mtu unaweza ukaanza.
Ndio.
Kwa mfano, kuna mtu mmoja ambaye yeye alikuwa hana pesa, lakini aliweza kuanza hiyo biashara ya mtandao kwa kushirikisha watu tu. Baada ya kusikiliza somo akashirikisha watu na akawasababisha wale watu wakanunua hizo bidhaa za kuwasaidia kiafya.
Mara naye akawa ameshakuwa kwenye biashara ya mtandao, lakini ukimwangalia maisha yake ya sasa hivi ni tajiri.
Aha.
Amesha, yani sio tuseme sio tajiri yule wa kupindukia, lakini ni mtu anayejiweza kimaisha ukilinganisha na hali aliyokuwa nayo huko chini.
Ndiyo. Alikuwa nayo mwanzo.
Unaona?
Okay, sasa kwa msikilizaji maana anajiuliza sasa, kwa mfano mimi ndo nataka nianze kujiunga na hizo biashara za mtandao, nafanya nini? Yaani anawasiliana na nani haswa?
Kwa sasa hivi, kwa sababu mimi ndio nazungumza hapa, kama mtu anataka kujua zaidi kuhusu hizo biashara za mtandao anaweza akawasiliana na mimi ili niweze kumfundisha, au kwa wale ambao wanaingia kwenye mambo ya internet, wanaweza kaingia kwenye internet wakajifunza, wakasoma habari za network marketing wakazijua. Lakini ili kujua sasa ni kampuni gani inafaa au kampuni gani ya kuanza nayo, mimi naona wangeweza kuwasiliana na mimi nikawaelekeza, kwa sababu
Unaweza ukapa namba zako za simu.
naweza nikawapa.
Ndio.
Ni 0762 56 33 45.
Ya, kwa kuzirudia tu ni 0762563345. Kipindi cha Nyota Wetu leo ni kwa ajili ya kukuinspire wewe msikilizaji, wewe mwanajamii, wewe Mtanzania, ili kama umekata tamaa, umeona mambo hayaendi, hayawezekani, kupitia kipindi hiki unaweza kusikia mambo mengi kama yale tuliyosikia leo kutoka kwa Mr. Julius Kayombo. Ni wakati wako wa kujua kuna fursa gani leo zinazoendelea, kujua ni aina gani za biashara zinafanyika sasa. Nisingependa kuona Tanzania tukae tukilalamikia serikali wakati nguvu tunazo, uwezo tunao na ufahamu wa kufanya mambo tunao. Nikushukuru sana Mr. Kayombo, naona dakika nazo zinarejea.
Naam.
Labda tu ningeacha tena tuwasikilize wadhamini wetu kabla hujaaga wasikilizaji.
Naam.
Rocat ni mabingwa wa kushona nguo Arusha, mafundi waliobobea kushona nguo mbalimbali zikiwemo za harusi, send-off, ubarikio, ofisini na sare za shule. Rocat hutoa huduma ya chakula, yani outside catering, kwenye sherehe mbalimbali, wakiwa na mashefu wenye uzoefu wa siku nyingi kuandaa chakula safi chenye ladha nzuri. Huduma za upambaji nyumba, yani home decor, pia zinatolewa na Rocat. Rocat, we rock it. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 77 38 95 au 0755 31 6356. Crown Life Dairy Company ni kampuni inayohusika na uuzaji wa maziwa halisi ya ng'ombe, mayai ya kienyeji, asali ya nyuki wadogo, kuku wa nyama, bites, kahawa na chai. Crown Life Dairy Company husambaza maziwa kwa matumizi ya mahotelini na majumbani. Maziwa yasiyo na madhara yoyote kwa mtumiaji. Ni maziwa safi sana ambayo hayajachanganywa na kitu chochote. Pia wateja hupelekewa pale pale walipo. Duka lipo Kijenge, kona ya Mwanama, karibu na sheli ya Lala. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 21 1173 ama 0756 708148. Wote mnakaribishwa Crown Life Dairy Company.
Basi mpendwa msikilizaji, hao ndio wadhamini wakubwa kabisa wa kipindi hiki cha Nyota Wetu leo. Mr. Julius Kayombo, kwa kumalizia tu, ungeweza kumwambia nini leo msikilizaji anayekusikiliza, hasa yule aliyekata tamaa ya maisha kabisa, anaona vitu haviwezekani katika dunia leo?
Ya msikilizaji unayenisikiliza, mimi ningependa kukushauri kwamba unaposikia fursa au mtu atakapokuambia fursa, au hata kama hujaambiwa lakini umeona fursa fulani, usianze kuwa na hofu. Ninakushauri thubutu. Anasema thubutu. Huo ndio ushauri wangu kwa msikilizaji.
Nakushukuru sana Mr. Kayombo, asante kwa kuwa mgeni wetu katika kipindi cha Nyota Wetu leo. Na wewe leo tunakupa tuzo ya nyota, maana umefanyika nyota kwa yale mambo makubwa unayofanya.
Asante sana. Amina. Asante sana. Asante.